Hujambo mtazamaji wa runinga ya MBCI, ikiwa ni tarehe ya mwisho ya Mei mwaka 2017, karibu katika MBCI taarifa. Jina langu ni Kabira Daisy, mwenzangu wa ishara ni Gladys Oduor. Tuandamane hadi tamati. Rais Uhuru Kenyatta amezindua reli mpya ya kisasa kwa jina Madaraka Express iliyogharimu shilingi bilioni 327. Hii ni awamu ya kwanza ya mradi huu na inaweka kikomo reli ya zamani ya miaka 100 iliyopita. Ruth Chege na habari kamili.
Ni mwamko mpya kwa usafiri nchini Kenya. Ni mradi ambao umeweka historia kwenye nchi hii. Hafla hii inashuhudiwa na maelfu ya Wakenya pamoja na raia wa kigeni, ikiwa ni moja ya ahadi muhimu iliyotolewa na serikali ya Jubilee. Reli hii inatarajiwa kuunganisha eneo la Afrika Mashariki na kuweka sura mpya nchini, huku ikinufaisha Kenya katika sekta ya kiuchumi. Mradi huu umefungua mlango wa ajira kwa Wakenya, hasa wanawake ambao watakuwa madereva wa reli hii baada ya mafunzo nchini Uchina.
Nekesa Wanjala and I'm 24 years old. I got this opportunity through a career fair organized by the University of Nairobi. That was last year, November, where the China Road and Bridge Corporation Company came to the university. I attended the career fair just like other students. And lucky enough, I got this opportunity to be a train driver, and I was willing to do it with all my heart. I was learning Chinese initially, so I don't know the criteria they used. I feel like they wanted somebody who had a passion, willing to learn, because I believe you can learn anything if you have the passion to learn.
Reli hii itakuwa inasafiri mara mbili kwa siku kutoka Mombasa kuelekea Nairobi, ikichukua masaa 4 tu na kwa bei nafuu. Sherehe hii imehudhuriwa na viongozi tofauti humu nchini pamoja na wanabiashara kutoka Uchina. Nikiripotia MBCI taarifa, mie ni Ruth Chege.